Katika jitihada za kuvutia utalii, mawaziri wanaohusika na utalii wa Afrika Mashariki walikutana wakabuni wazo la kuwa na maonyesho makubwa ya Afrika Mashariki yanayosimamiwa na Afrika Mashariki, lakini yawe yanazunguka katika nchi za Afrika Mashariki zote. Mwanzoni wazo hili walipanga ya kwamba liwe linafanyika mara moja katika miaka miwili, lakini baadaye wakaona ya kwamba hapana, lifanyike kila mwaka. Tunapofanya onyesho hili, ni onyesho ambalo linafanyika katika tasnia ya Afrika Mashariki, lakini kila nchi inakuja kuonyesha bidhaa ilizo nazo. Sasa kumekuwa na mawazo ambayo bado yanazungumzwa katika secretariat, katika na wakuu wa nchi wa Afrika Mashariki, kwamba kuwe na single destination, kwamba utalii utangazwe kiujumla kiafrika Mashariki. Bado lina changamoto zake kwa sababu ya nini, watu wana vivutio gani, wengine vivutio hivyo hawana, wengine hawana. Sasa mtu pengine anataka kwenda kuangalia sokwe mtu, anaenda Rwanda au Uganda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mambo bado yanafanywa kazi, tuendelee kusubiri na tuendelee kutoa mawazo yetu.
Hili ni onyesho la kimataifa, na kwa sababu ni la kimataifa ni mfano wa ITB na WTMI. Kwa hiyo ni onyesho ambalo linatarajia kuvutia waonyeshaji wasiopungua 150, lakini wanunuzi wasiopungua 200, washiriki wasiopungua 4,000, lakini pia wanunuzi na washiriki kutoka zaidi ya nchi 10 kote duniani.